Kwa majina naitwa Charles Raymond Komanya, wapenda kuniita Rudiger. Nimezaliwa Shinyanga, hospitali ya government. Ni mtoto wa nne kwenye watoto watano. Safari yangu ya mpira ilianzia Shinyanga kwenye mashindano ya UMISETA. Nilipata nafasi kwenye kucheza mashindano ya UMISETA kwenye timu ya wilaya mpaka mkoa. Zanzibar, safari yangu ya Zanzibar, kuna blaza mmoja anaitwa Sudi, alikuja pale kiwanjani kwetu pale. Alivyokuja kuangalia kuchagua vijana, ndo akanipata mimi, akaniambia kuna timu inaitwa Ngome ipo Zanzibar, kwa hiyo inabidi uje ujiunge. Alivyonichukua huyo blaza Sudi, alivyonileta huku Zanzibar, kunileta hii Ngome Football Club, ndo nilikutana na kocha wangu Manigamela. Baada ya kufika Zanzibar, changamoto yangu ya kwanza na ngumu sana iliyonikuta mie, nimefika timu ipo kwenye nafasi ya chini nataka kushuka. Kwa hiyo nimeikuta kwenye raundi ya pili, kwa hiyo timu ilikuwa inahitajika kushinda ili ibaki kwenye daraja la kwanza. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa sana. Baada ya kuja Zanzibar, changamoto yangu kubwa iliyonikuta mimi ni hiyo timu ilitaka kushuka. Kwa hiyo mimi ilifanikiwa, yani ikabidi nibakize timu na ndo tulifanikiwa. Na changamoto nyingine iliyonifanya yani nikaona kama maisha ya Zanzibar kwangu ni tofauti. Kwanza vyakula, nishazoea vyakula vingine kabisa yani. Lakini huku kuna urojo, sijui chips, ya wengine hatujazoea mambo hayo bwana. Tumezoea ugali, wali, ndo maisha yetu tuliozoea. Naikumbuka mechi yangu ya kwanza nilipofika Zanzibar, tulicheza na Mundu ambao tumetoka kucheza nao juzi, walishuka wamerudi tena. Ndo mechi yangu naikumbuka, ndo ilikuwa hiyo. Ilisha tuliwafunga 2-1. 2-1. Ndo mechi yangu ya kwanza naikumbuka. Position yangu, nafasi yani ninayoicheza mimi ni beki wa kati. Lakini kutokana na makocha wengi anaweza akanichezesha beki wa kati, full back wa kushoto na namba 6. Ndo position zangu hizo tatu. Lakini sana sana ni beki wa kati. Rudiger ilikuja kutokana kwanza Rudiger anavyocheza na mimi ninavyocheza ni yani ni sawa sawa, inaendana kutokana yani serious, yani ukiwa kwenye mechi kweli unakuwa serious. Kwa hiyo watu wakanipachika, Chazi kweli yule anafanana kama Rudiger kutokana na anavyocheza yeye na anavyocheza mimi sawa sawa. Na mimi namkubali kweli yule jamaa. Kiukweli tofauti ya mpira wa bara na visiwani upo hivi. Mpira wa visiwani wengi sana lazima, yani timu zao nyingi wanapenda sana kuchezea. Mpira wa bara tofauti yao wanatumia sana nguvu. Lakini huku lazima kwanza uwe na uwezo wa kuchezea mpira. Hiyo ndo tofauti niloiona mimi ya visiwani na bara. Tofauti ya msimu uliopita na msimu huu, mi naona msimu uliopita tulikuwa tuna wachezaji wapambanaji lakini walikuwa sio wazoefu. Msimu huu tuna wachezaji wazoefu, wameshacheza ligi kuu ya bara na huku huku visiwani wameshacheza. Ndo naona tofauti na ndo inayotusaidia tunapata chachu, tunapambana na tuna wachezaji tayari wazoefu. Hicho ndo naona kwangu inatusaidia. Moja ya malengo yangu makubwa ni kucheza ligi ya bara. Yaani hiyo ndo naitamani sana nicheze na ndo ndoto zangu sana. Yaani natamani nicheze ligi ya Tanzania bara. Hicho ndo nachotamani sana kwangu mimi, kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Huku ni kama nimepita njia tu, lakini matamanio yangu ni kucheza ligi kuu ya bara. Moja ya matukio makubwa kwenye msimu huu ambayo yalikuwa yani kama magumu kwetu na kwangu, yani kupitia, yani tulioyapitia. Cha kwanza ile game ya Boys. Kwa sababu wale Jang'ombe Boys walikuja kwanza wapo kama pungufu. Pili, yani walikuja yani kwanza sisi tuliingia kama kujiamini fulani hivi, tukajua kama tutaweza tukawafunga. Lakini wakatutangulia. Hapo bana tulipata hofu kubwa sana.
Amiri, lakini pia yuko Haidari. Wao ndio wanacheza mbele watatu tu, wengine wote wako kuanzia sehemu ya kiungo na mbele kushambulia. Haya, weka shuti Leombe, weka kambani. Masawara kama Masawara hivi ameupata mpira kwenye eneo zuri kabisa. Ali Amli Ahmad akikutana na mpira ule wa pili akautengeneza vyema kabisa na ametumbukiza msumari wa moto. Kumbuka wako 8 tu Jang'ombe Boys. Anaweka dole ishara ya kwamba mambo yako fit, yako freshi, lakini hili ni swali gumu mno ambalo ameulizwa sasa Jang'ombe, kikosi cha Ngome ambavyo ilikuwa walikwenda wakafanya makosa katika kuna namna yao ya kuchukua mpira. Hii ilikuwa shambulizi la kwanza kabisa, ilikuwa ni shambulizi la kipindi cha kwanza, lakini lile Ambalo limefanyika punde tu, walikuta mpira vizuri kabisa. Ali Amiri Hamad kautumbukiza mpira vyema, kichwa kinauma sasa katika kikosi cha Ngome ambao wako nyuma bao 1-0.
Sema ndo kocha wetu pale akaja akatuita Manigamela akatuambia, bwana sikiliza vijana wangu, mimi nachotaka kuwaambia tulizeni akili, hii mechi tunashinda. Kiukweli Mungu alikuwa upande wetu, tutapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, bwana alikuwa upande wetu kweli, na tukawini ile game tukashinda 4-1. Ila hilo tukio sitasahau kwenye msimu huu. Tukio jingine la pili ni tukio tulocheza na Kilimani usiku. Ni tukio ambalo lilotufanya yani na nalikumbuka, yani kama tulipata nguvu fulani, maana yule Kilimani yeye mwenyewe alikuwa yupo sawa sawa na sie point sawa. Kwa hiyo mechi kidogo ilikuwa kama tough kidogo, lakini ilikuwa inabidi tupate ushindi ili tuweze kusonga mbele, na ninashukuru Mwenyezi Mungu tulishinda, tukazidi kusogea tukamwacha Kilimani. Hilo ndo tukio na wenyewe nalikumbuka sana msimu huu. Mimi naitwa Charles Raymond Komanya aka Rudiger, nachezea Ngome Football Club, position yangu ni defender, beki wakati.